Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunamalizia kidogo katika darsa hii ya buyut la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii, na tukazungumza jana kutokana na aya ya Surati Al-Maida ya 90 na 91, aina nne za watu ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu, wenye kufanya vitendo vya kishetani, kwa aya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Na tukaelezea aina zote nne na kumalizia tu kuhusu habari ya ulevi, baadhi ya visa kwamba kuna kisa cha Imam Abu Hanifa Nu'man, alikuwa na jirani yake. Kisa hikma hapa ni kwamba usije ukamwona mlevi ukaanza kumlani, ukamchukia, ukasema unachotaka kusema dhidi yake. Jaribu kumwombea dua, jaribu kumlingania huyu mtu katika kutenda mema, hasa akawacha ulevi wake. Jaribu kila njia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliokuwa mazuri. Tumieni hikma hata ikiwa mlevi wa kutupwa. Na kuna visa vingi sana watu wanakufa katika ulevi, naam, na watafufuliwa wakiwa wamelewa, waliyadhu billah. Kisa cha Abu Hanifa An-Nu'man, kisa hichi alikuwa na jirani yake mlevi sana, na kila anapokusudia kwenda kumpa nasaha ilikuwa kazi ya bure, anagonga ukuta mpaka mwenyewe kataabika, kachoka. Sasa simnasihi tena mtu huyo, akamwachia aendelee na ulevi wake mpaka ile siku ilipofika, mkewe huyu bwana anakuja kugonga mlango kumwambia Abu Hanifa kwamba mume wangu amefariki. Kwa hivyo anamwambia aje kumsalia mumewe salatu jeneza. Alikataa Abu Hanifa, akasema la, simsalii mtu mlevi mimi. Anasema wakati amelala usingizini, Abu Hanifa akamwona huyu mlevi anakuja anatembea katika bustani ya peponi. Tazama, usingizini Abu Hanifa Nu'man, mmoja katika maimamu wanne wa mwanzo kabisa, Abu Hanifa imamu madhehebu ya Hanafi. Huyu Abu Hanifa Nu'man anamuota huyu mtu anatembelea katika mabustani ya peponi, na huku anamwambia, anasema qulu li Abi Hanifa, mwambieni Abu Hanifa, alhamdulillah an lam yaj'al aljanna biyadihi, alhamdulillah kwamba Mwenyezi Mungu hajajalia pepo katika mikono yake. Kwa mikono yake asingeliingia mlevi yoyote peponi. Kwa hiyo subhanallah, daima usihukumu jambo. Maudhui yetu ya kumalizia mambo ya ulevi, alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam, leo nasema kwamba usihukumu pendavyo wewe. Hili moja, na mifano iko mingi sana kama hii. Mfano mwingine, Imam Shafi'i, imamu wetu, inasemekana kwamba siku moja akamwona ulevi usiku anasoma Qurani saa nyingi za usiku, time yani baada ya Isha, anazungumza Qurani, anasoma na mlevi. Mdomo huu unaotoa maneno ya Allah unanuka ulevi. Mfano wake mfano mdomo unaovuta sigara na huku namdhukuru Mwenyezi Mungu na kusoma Qurani. Yani kuna mtu kama anapima hasa sigara na harufu ya khabaisi, ulevi na harufu yake khabaisi na khabaisi, Unatoka katika mdomo ule ule ambao ndio unapita maneno yanayotoka katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istahi maneno ya Mwenyezi Mungu, ipe heshima Mwenyezi Mungu, sio? Kwa hivyo Imam Shafi alimkuta mtu anasoma Qur'an na yeye kalewa, kachukua ile guo lake zuri akenda akanamfuta mdomo, walau punguo ile harufu ya ulevi na ulevi uliobakia mdomoni upungue, walau Qur'an ikitoka itoke kidogo, walau haijachafuka sana kwa ulevi. Na huko anamwombea dua, ya Rabbi Mwenyezi Mungu mhidi mtu huyu, akenda zake. Ina desturi Imam Shafi wa mwanzo kufika msikitini, mwenye kufungua mlango akiingia msikitini. Siku hiyo anakwenda anakuta mlango wazi, anakwenda anasikia mtu taratibu kakaa katika mihraba anaomba dua, ya Rab nipokee toba yangu, ya Rab nipokee toba yangu. Kumbe akaenda akamwona yule mlevi. Tazama dua ya Imam Shafi imesibu kwamba mtu yule Mwenyezi Mungu ametakabali usiku ule ule, akarudi kwa Mola wake akaacha kulewa. Tukimzungumza Imam Shafi tunazungumza pia na kisa kingine cha Imam Shafi na Abu Nawas. Abu Nawas maarufu yani katika watu wachekeshaji, watu wa mashairi wakati wa Khalifa Abbasi, wakati wa Harun Rashid. Na huyu Abu Nuwas alikuwa mlevi, alikuwa jitu la life yani maisha ya dunia alikuwa amemzonga, lakini kitu cha mbele kwamba mtu wa fisk na mtu mwovu, lakini ni mtu ambaye kabobea kielimu. Huyu hata ilifika hadi kwamba akisema maneno kama shairi hili maarufu, anasema daa masajidi lilubadi taskunuha, daa almasajid lilubadi taskunuha, acha misikiti kwa ajili hao wenye kuabudu, wacha wakakaa nda msikiti wakae humo humo wasali tu hiari zao. Watuf bina haula khamarin liyusqina, twende zetu sisi katembee kwenye mabaa atupate kututilia glasi za ulevi tukanywa. Akasema kauli maarufu ya Ibn Wasi, akasema ma qala rabbuka wailu lilladhina sakiru, hajasema Mwenyezi Mungu wale wao walionyakuliwa, walakinahu qala wailu lilmusallina. Astaghfirullah, yani kufur. Wengine wanasema Umar Khayyam ndio alisema na hayo, wengine wanasema Abu Nuwas. Sema fawailu lilmusallin, wale wao wenye kusali ndio kamilisha basi, alladhina hum an salati sahun. Hajasema wailu lilmustakirin yani. Kwa hivyo inasemekana Harun Rashid alitaka kumkata kichwa chake, alitaka arada dharba unuqa, kumkata kichwa, lakini mbio mbio akasema ya amiri mu'minin, ash-shu'ara yaquluna ma la yaf'alun wash-shu'ara yattabi'u al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, katika mwisho wa sura ash-shu'ara. Washairi wanasema lakini hawatendi vitendo. Usifikiri kama mimi natenda hayo ninasema, mimi nasema tu, naporojeka tu. Na hii aya Mwenyezi Mungu yaquluna ma la yaf'alun, akamsamehe. Inasemekana huyu Imam Shafi'i alikataa kumsalia mtu huyu. Sasa mimi simsalia Abu Nuwas abadan, kwa maana alikuwa akisema kufuru, lakini basi kilichomfanya ende akamsalia kitu gani? Wakati wanamuosha wamemkuta katika mfuko wake ana maneno ameandika ubeti wa shairi. Huyu Abu Nuwasi akasema, nakwambia mtu asihukumu mambo katika anavyoviona. Hii darsa iwe kwa kila mtu wakati wote, kwa kila jambo. Kuhukumu jambo kwa namna unavyoona wewe ni wrong kabisa. Mambo asrar haijaja aya inna ba'dha dhanni ithm, kwa dhana yako ukadhani vibaya na shetani na anakutengezea analipamba uzuri ule ubaya wenyewe ili uone kwamba ni kitu kibaya. Na Mwenyezi Mungu anatuambia jambo hilo, yani hakika akdhabu alhadith dhanni, yani unapodhani inna dhanna akdhabu alhadith, kudhani jambo ni katika maneno yaliokuwa ya uongo kabisa, kwa sababu mara nyingi inakuja dhana kinyume na ukweli wa mambo yalivyo. Halafu wakati walipokiona hichi kikaratasi imeandikwa shairi lake kabla ya jafa, anasema Ya Rab, ya Rab in azumat dhunubi kathratan, ya Rabbi in azumat dhunubi kathratan, ewe Mola wangu, ikiwa madhambi yangu yamekuwa adhimu, yakawa yamekuwa mingi kabisa kwa adhimu wake, kwa maasi yangu niliyofanya, faqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, faqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, ikiwa madhambi yangu yamekuwa makubwa sana, lakini ilikuwa kubwa zaidi afu yako, kusamehe kwako. Nimejua kwamba kusamehe kwako kuadhimu zaidi na kukubwa zaidi kuliko makosa yangu. Kitu gani makosa yangu? Ingelikuwa dhambi zenu zinafika mpaka katika mawingu huko juu, ikisha mkanijia mkaomba maghfira, ningelikusameheni. Subhanallah. Hadha huwa Allah arrahman arrahim ghafir dhanbi wa qabil tawb. Anasema ya rabbi in azumat dhunubi kathratan faqad alimtu bi anna afwaka a'zamu, najua kwamba kusamehe kwako ni adhim zaidi. In kana la yarjuka illa muhsinin, ikiwa mtu asiyetegemea mema na kheri kutoka kwako ila mwenye kufanya ihsan tu na wema tu, fabiman yaludhu wa yastajir almujrimu, huyu mujrim mwenye kufanya uovu amtegemee nani? Aende kwa nani? Na wewe ndio arhamur rahimin, aende kwa nani ya Rab? Hii i'tiraf kwamba hakuna kumrejelea ila Allah, eh? Ikiwa umeweka kwa ajili ya muhsinin tu ndio wapate thawabu, taiba hao wenye kufanya makosa na maovu waelekee kwa nani ya Rab? Wa anta alkhaliq wa anta arhamur rahimin. Kwa hivyo aende akamtegemea, fabiman yaludhu wa yastajiru almujrimu. Ad'uka rabbi, na kuomba ya Mola wangu mlezi, ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, na kuomba ya Mola wangu kama ulivyoamrisha, na kuomba tadarruan, kwa unyenyekevu na udhalilifu. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan, tadarruan, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Faidha radadta yadi faman dha yarhamu, ikiwa utarejesha mkono wangu unaokuomba, nani mwingine ataweza kunirehemu kama si wewe? Mali ilaika wasilatan illa raja, mali ilaika wasilatan illa raja, sina pakuja pakuelekea kwako njia yoyote ya kupitia isipokuwa raja. Nategemea matumaini mema kutoka kwako. Wajamilu afwika, matumaini mema, kusamehe kwako kuzuri kabisa, unasamehe watu sana. Wajamili afwika, thumma inni muslimun aslamtu lak ya Rabb. Mambo matatu haya: arraja wa jamili afullah wa istislam li amrillah, wa ana muslimun musallim. Najisalim nafsi yangu na kila kitu kwako wewe. Nimefanya makosa, nimelewa, nimefanya fisk, lakini ende kwa nani ya Rab? Liman aludhu wa astajir, nani isipokuwa ni wewe tu ya Rab. Kwa hivyo haya maneno haya aliposoma mali ilaika wasilata illa raja wa jamilu afwika thumma inni muslimun. Walamma qaraa al-Imam Shafi'i, aliposoma maneno haya akalia na kulia na kulia, fabaka bukaan shadida, akalia akainuka na kumsalia, na wote waliohudhuria katika Uislamu wakamsalia Abu Nuwas. Kisa hichi, kisa kilichopita, usihukumu mambo kama upendavyo. Kadhalika tunamalizia kwa kisa kingine. Leo ni visa kuhusu habari ya ulevi, kwa sababu mambo haya muhimu sana. Alikuwa mfalme mmoja, usiku mmoja amesema nitoke nitizame usiku usiku, hali ya nchi iko hali gani, Raia wangu wako hali gani, nitizame. Katika kwenda pitapita njia zake, huyu mfalme alimkuta mtu, yeye katoka pamoja na askari wake. Alimkuta mtu njiani ametupika, hakuna mmoja anayemjali, ametupika, amekufa. Mtu kafa, hakuna anayemsogelea hata kumshughulikia. Alipokwenda kumtizama akaona kweli amefariki huyu mtu. Akaita watu, kwa nini nyie hamumshughulikii huyu mtu akafa? Watu wakasema, nyiwe humjui mtu huyu, mtu mlevi, mtu mwenye mzinifu, mtu hivi na hivi, naye anataka kumshughulikia mtu huyu. Hadha fulani zindiq, huyu fulani zindiq, kila mmoja hapa anamjua, wewe mgeni hapa humjui mfalme, lakini wale hamjui kama mfalme. Basi huyu mfalme akasema, huyu mtu zindiq, usharibu lkhamri, huyu zani, ndiyo yote haya na masifa hizi, lakini si min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu mtu. Hili ni muhimu sana. Man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na hujui wakati gani mtu anarudi kwa Allah, dakika ya mwisho anarudi na Mwenyezi Mungu akitakabal, kishafuzu mtu. Akasema kama huyu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njoni mbebeni pamoja na mimi tumpeleke nyumbani kwake. Wakafanya, wakambeba mpaka wakampeleka kwa mkewe nyumbani. Na baada ya kufika, anasema akamkuta mwanamke mkewe analia akisema, rahimakallahu ya waliyullah. Sultan anamsikia mkewe anasema rahimakallah ya waliyullah. Hebu tazameni picha alikuwa naye watu wote nje, kinyume na picha alikuwa naye mkewe. Rahimakallah ya waliyullah, Mwenyezi Mungu akurehemu wewe walio wa Mwenyezi Mungu. Ashhadu annaka minas salihin, nashuhudia katika miongoni wa watu wema kabisa. Sultan amestaajabu sana, nasikia kwa watu, kila anayepita njia unamjua maarufu sana kwa sifa zake zote mbovu, lakini mkewe ndani anasema Mwenyezi Mungu akurehemu, na anajua kwamba wewe mina salihin. Bila shaka Sultan amestaajabu sana kumsikia mkewe anasema maneno yale, inakuwaje hivi mina salihina, watu wote wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Anasema faqalat imraa, alisema mwanamke mkewe, nilikuwa nategemea hivi kwamba watu watamsema hivi vibaya, lakini mume wangu alikuwa kila usiku anakwenda katika baa akinunua ulevi kiasi anachoweza kununua, alafu akisha analeta nyumbani anamimina choni. Anasema nini? Allahumma akhfif anil muslimina, nimewazuia wangapi Waislamu wasinywe ulevi huu, anamimina choni. Halafu alikuwa pia anakwenda katika sehemu za danguro, anamkuta mtoto wa kike au wangapi, anampa bwana, leo nakuchukua mimi hizi pesa za usiku wa leo, wewe na wewe na wewe rudini majumbani kwenu, msifanye leo, mimi sitaki chochote. Anasema alafu mwangapi nimewazuia asifanye zina katika siku ile, na watu wanaona kwamba huyu mtu ndo anafanya yote haya. Kwa hivyo hivi ndivyo walikuwa wakifanya kila usiku anapata fursa, anaambia funga mlango wako, ingieni ndani, msije mkapokea wanaume tena, mshakupeni haki zenu. Kwa hivyo alafu anasema alhamdulillah, nimefanya takhfifu kwa waumini wangapi leo katika vijana wa Kiislamu ambao wangelikwenda kuzini kwa wanawake au wangekwenda kulewa kwa hizo baa. Kwa hivyo watu walikuwa wakimwona ananua ulevi, anaona akiingia na wanawake akitembea, anaona yote haya, Wanafikiria kwamba huyu mtu anafanya hivyo, lakini kumbe mtu huyu alikuwa akisali sana usiku, na alipokuwa anamweleza mkewe kwamba watu hawatakuja kukusalia wala hawatokuzika wewe kwa mambo yako, lakini akajibu la, watansalia mfalme mwenyewe na Waislamu na maulama na aulia. Alikuwa akisema hivyo mumeo, akamwambia naam, wote watakuja kumsalia. Mfalme akatoka akaita watu wote, njoni tumsalie mtu huyu kwa jina la mfalme. Kwa hivyo akakusanya watu wote aliosema yule bwana, mawalii, mashekhe, maulamaa na nani wote, na mfalme mbele yao. Ikisha wakamsalia huyu mtu. Tizama Mwenyezi Mungu anapotaka kufichua ukweli wa mambo na kuto kuhukumu kwetu kwa uadilifu, mara nyingi watu wako na mchomo. Kwa hiyo nilitaka kutoa visa hivi leo kumalizia hii darsa ya ulevi na yanahusu ulevi katika aya hii. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.